Tusitake kuyaushana kabisa kwenye hili.
Je, mimi nakuelewa. Unajua, na ndio nachotaka sisi lazima tu avoid waki, kwa sababu haya maandamano mimi kama tukiwashawishi watu wakatoka, hata wakija wakasema wametoa barabara, maandamano yatakuwa yanaamua tunakwenda wapi. Kwa hiyo tukianza kujikita kwenye legality na uhalali kikatiba au sio kikatiba, kuna serikali hakuna serikali, hiyo ndo tunarudi sasa katika kule tunabishana kwamba hii kikatiba imekaaje. Sisi tunachojua ni kitu kimoja, tunaenda kwenye maandamano kudai mambo tunayoenda kuyadai. Period, end of story.
Ndio maana kaka Arthur, sisi wengine tulioenda mbali, sisi sasa hivi ni watoto wakiwa sawa, lakini kuna Umoja wa Mataifa ambao kuna nchi kama Marekani, kama EU wanasimama na sisi. Nikasema kama tuna uwezo mzuri kwa muda huu mapema, tukatoa taarifa na tukaongea madhara yaliyotukuta tarehe 29 na watu, na sasa hivi hatuna mtu sisi, kwa sababu hawa hawa watu ndio walifyatua zile risasi kuua ndugu zetu. Hili mnaliona lina ugumu gani? Lakini sio mimi uniambie unampelekea Muliro ambaye anakwambia aliua mtu mbili kwa mikono yake.
Nafikiri Jay hapo yani tunapishana kitu kidogo. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hatupishani, ila sema hamtaki kuelewa.
It does not matter barua zinaandikwa, barua haziandikwi, maandamano yapo. That's the biggest question. Wataamua kuua watu, wataamua kuwasindikiza. Haituhusu sisi. Kama mtu anaona kwamba bwana, mimi nataka kuandika barua, mimi simkatalii, andika, lakini maandamano yapo. Maandamano tunaenda kudai kile ambacho kinatusukuma sisi kwenda kuandamana. Mwingine atasema bwana, unaandikia kwani serikali wapo wanaendesha nani? Mi naitambua, sitambui.
Hapa mimi nikiona kuna mchezo CCM wametuingilia tangu baada ya tarehe 29 na mpaka kesho kuna watu wamepandikizwa, na watu waliopandikizwa kuna kitu kipo. Mimi nishaanza kuona na hii kitu sio kufumbia macho brother Arthur lili sisi tunaumia usiku na mchana, yani kutengeneza hii mambo, alafu yanakuja kuharibika, alafu nguvu zetu zote zinakuwa ji-
Mimi J J, kitu kimoja mimi sikiliza kitu kimoja, mimi sitaki kumpa CCM. It's no secret, it's no secret. Ma CCM TIS wako kazini extra hours kuhakikisha haya maandamano hayatokei, na mimi kazi yangu ni kuenda extra mile kuhakikisha maandamano yanatokea. Watakuwepo
Maandamano yatatokea, lakini kitu cha muhimu kukubaliana, hakuna barua kwenda polisi, ili ndio kwisha.
Hiyo ndio
Hakuna kusema mtu andike kamwandike mjomba, hakuna kwisha, hakuna kupeleka polisi barua.
hiyo ndio sasa hivi unaona kinachotokea, tutabishana kuhusiana na barua.
Hiyo brother limeisha. Yani mimi sasa hivi nakwambia nimevalia njuga, hilo limeisha brother, usipate shida, limeisha. Hakuna kuandika barua, na mtu anaofanya hivyo, haki ya Mungu tutaonyeshana humu kuwa watu tuko vipi, tunakaga kimya.
Atakayetaka kuandika barua hapo ndio no, hapo ndipo tunaenda
Yani bora angeacha tu, kwa sababu utakaposema hakuna, afu kuna watu wanasema lazima, tutabishana. Yani itakuwa
Tutabishana
Hao mimi
ndio kitu ambacho
wote,
hawanipi shida, nawajua hao, nawajua,
nasema itakuwa ni kubishana, tutashindwa kufocus.
lakini unawajua, lakini tatizo letu tunapoteza focus ya kufocus kwenye jambo
nawajua wanacheza kazi za CCM.
Eh,
tunaloweza kulifanya. Jambo tunalokwenda kulifanya ni kuandamana. Hilo ndio jambo kubwa, eh?
Hilo ndo la muhimu.
Sio hilo ndio la umuhimu.
Yani hiyo barua, yani isiumize watu kichwa, la muhimu tutoke.
Tuna
Sikilizeni nyinyi, chezeni huu mchezo, ngoja sisi tuangalie, chezeni huu mchezo, alafu sisi tunakaa kwanza, alafu tuangalie lichanganye.
atakayeandika barua mimi hanizuii, kwa sababu hayo maneno ndio
Ah, labda
Yes, sisi tunataka barua,
hatuyahitaji Jay, kwa sababu
labda niseme kitu hapo.
tunasema kabisa mtu anapeleka barua, huu mchezo chezeni.
Je, je, naomba niseme kitu kwa sekunde 30 tu hapo.
Vyovyote vile itakavyokuwa, lazima movie iendelee, lakini suala la kuandika barua lina ukakasi mwingi, kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria ya polisi, ni sheria inaitwa sheria ya polisi na polisi wasaidizi pamoja na PGO. Kwenye zile sheria ni kwamba ukitoa taarifa, ukishatoa, yani ukitoa tu taarifa umeshaingia kwenye mtego, kwa sababu ile taarifa ili iwe taarifa kwa mujibu wa utaratibu, inatakiwa iseme kitu cha kwanza, kifungu cha 43 cha ile sheria. Kitu cha kwanza useme muda ni saa ngapi na sehemu gani ambapo mtaenda kukutania. Pili, inasema mnataka kuandamana kwa sababu gani? Lazima useme sababu yenu ni nini, hoja yenu ni nini, lengo ni nini. Alafu inakwambia asipo wakitoa wakikujibu, ukijibiwa kwamba maandamano haya yataleta uvunjifu wa amani au usalama au yatakuwa na vurugu au yana malengo ambayo yanavunja sheria, afisa wa polisi wa wilaya OCD anaweza analazimika kukwambia hapana, na akikwambia hapana, kwa hiyo mujibu wa sheria, hiyo sheria inasema uandike barua, akikwambia hapana ni marufuku, usionekane kabisa. Sasa mimi nadhani ni kuwaelewesha watu wanaotaka okay, sijui wameshasambaza. Mimi nilikuwa najua siku ile tuliyemdhibiti yule mtu, kumbe alizunguka akaenda kwa kina Ruruvazi huko akaanza kuandika barua. Alikuja hapa tulimdhibiti sana huyo jamaa, akakimbia kabisa.
Yeah, na mi nakubaliana na wewe kaka Masinde.
Sasa
So ngoja ni flip the coin. Barua hazijaandikwa. Anatokea IGP anasema hakuna, tumesikia watu wanaandaa maandamano, hakuna maandamano. Kila polisi wa mkoa anasema hakuna maandamano. Kila mkuu wa wilaya anasema ole wake mtu aandamane, kwa sababu maandamano haya hayana kibali kikatiba, watakusomea vipengele, maana yake hatutaandamana.
Asante.
Na umewapelekea taarifa, wanasema hakuna maandamano. Bwana, mbona jamani mnatufanya sisi kama vile,
Ndio, ngoja tuanzie kwanza na, nataka tuanzie hapo.
mbona mnatufanya kama vile sema mnatubebesha namna hii?
Hatujaandika ngoja kaka, ngoja kaka, kwa sababu tunachokibishania ni is a non issue kwangu mimi. Hatujaandika barua, wanatoa matangano na barua zinapelekwa, zinasambazwa, zinawekwa kwenye gazeti, wanaenda kwenye television, wanasema hakuna maandamano ya kutokea sehemu yoyote, mtaa wowote, na si Sabasaba tumeifuta. Hatutaandamana.
Mmepeleka barua afu wanaandika kama hivyo tena.
Good question.
Presida.
Brother Arthur,
Good question.
Tuanze twende twende
umeandika barua na
Acha kusami,
taratibu,
wanaandika kama hivyo tena,
good question.
twende twende
utaandamana?
Ah,
twende taratibu, tuanzie kwanza.
Wewe sawa, naomba nianzie, naomba mimi nianzie hapo kwenye hakuna barua.
Hakuna barua kaka Masinde.
Yaani kaka, unasikia nilichokuwa kuna kitu nilikisema pale mwanzo kwamba ukishatoa barua ndio unaingia kwenye utaratibu. Ukishatoa hiyo barua ndio unaingia kwenye utaratibu. Barua sio lazima, sio takwa la lazima. Ukishatoa barua unaingia kwenye utaratibu huo ambao sheria inakwambia lazima utoe. Sasa natamani kujua hizo barua zinaeleza kwamba lengo ni nini. Alafu kitu kingine hii,
sina uhakika kama hili swala la barua naona linatuchanganya hapa barua.
Ah, ngoja Brother Joseph, huyu ni mwanasheria anaongea hivi.
Okay, na mimi namsikiliza.
Msikilize.
yes, kwa hiyo hili swala la kusema kwamba barua iandikwe ni barua. Ukishaandika barua unaingia kwenye mchakato wa kisheria, kwa sababu sheria inakwambia ukishaandika barua ukapewa jibu kwamba usiandamane, hutakiwi kuandamana, kwa sababu hili takwa la kuandika barua, kwa mfano kaka Arthur umeuliza kwamba Kwani tusipoandika au tukiandika wakazuia itakuwaje? Ni ukweli. Na kama ndivyo, kwa nini tukubali kuingia kwenye mchakato huo wa kisheria? Kwa sababu hamna sheria, watu hawafuati sheria, watu hawafuati sheria.
Swali zuri sana hilo, swali zuri sana. Swali zuri sana. Kwanza naanzia kwamba focus yetu ni kuandamana. Kama nikifanya juhudi zangu waandamane, whether kuna barua, whether kuna tamko la hakuna maandamano, whether kwamba watu wawe majumbani saa 12, isinuzuie mtu yoyote kuingia barabarani. Sasa kama kuna watu ambao wanaamini kwamba bwana, mi nataka kuandika barua aini, kwa sababu wanaandika barua on behalf ya nani? Kama ni wameandika on behalf ya five people au five people wana represent the rest of waandamanaji? Hapana. Kwa hiyo wao kama wanaandika barua wamepeleka kwa sababu zao wao, hazinizuii mimi ambayo they do not represent mimi kwenda kuandamana. Wao wanayemjibu wamtafute huyo aliyewatumia barua, akawaambie watu wanaowaongoza kwamba yeye wamezuia kuandamana. Kazi yetu kubwa tukiweza kuhamasisha kila Mtanzania aandamane, no matter wametoa barua, no matter wametoa matamko, no matter wametoa vitisho, watu bado waingie. Sasa hivi unasikia kwamba baadhi ya vikosi vimerudishwa makambini. Kwa sababu gani? Ili kuanza kujipanga kuyadhibiti haya maandamano.
Hebu brother Asa, hebu ungejaribu kutuelewa. Brother Asa nakupa mifano iliyokuwa hai na unaijua, na hii kitu tunakujaga kuhangaika sisi wenyewe. Kumbuka tarehe 9 alitoka yule nani yule anaitwa nani yule akaenda akachukuliwa pale na polisi, wakaanza kukataa kuwa hawajamchukua, tukapiga piga kelele wakamwachia. Siku hizi tukamwambiaga tunamweka pembeni kwanza, kwa sababu watu wakishaendaga kule tukaambiwa hajachukuliwa na polisi, kachukuliwa na watu wasiojulikanika, afu baadaye kaachiwa. Uwaga hatuna tena ukaribu nao, kwa sababu hatujui nini kilichowafanya wamwachie, na walikuwa hataki kusema walikuwa naye. Yule dogo akiarusha arusha yule aliandika barua yule, si ndio kitu kilichomfanya yule akachukuliwa yule.
Mimi nakubaliana na mambo yote.
Kwa hiyo sisi mtu wetu akichukuliwa ndio tunakuwa tunaingia umo sasa.
Kwa mtu yoyote akitaka, unless tunakubaliana kwamba haya maandamano tunataka kwenda kisheria.
Tunaenda na sheria. Sheria ipi brother Arthur? Mbona tunakuwa mbona tunatoana kwenye reli?
Ndio nachokwambia, unless tunasema maandamano yanayoandaliwa yanataka kwenda kisheria. Mimi ukiniuliza mimi, maandamano haya ni kwenda kuidai Tanganyika yetu. Mmeleta sheria, mmetoa katazo, mmefanya nini? Sisi tutatoka
Sasa mimi brother Arthur
na
Asante.
nikakurahisishia na naona linakukua nzito, na ndio maana ulifatwa wewe kuulizwa, bana, tumeandika barua na wewe ukawakubali.
no,
Ngoja kwanza brother Arthur, sisi tumekwambiaje? Warudishie majibu, waambie bana, ili swala sasa hivi sisi hatuna serikali, hatuna sheria yoyote.
Kwa sababu hapo tunaanza Nisikilize, nisikilize,
Ugumu liko wapi? Gumu liko wapi? Na sisi tutaendelea, haki ya Mungu tena. Hii ubishi ushaanza hapa hapa, hii haitoki mpaka tuelewane,
nisikilize, kwa sababu sisi wenyewe tunayaendeleza.
na tutaendeleza brother Arthur, hatuwezi kutoboa mtumbwi wakati mtumbwi
Mimi sina kikundi. Sikiliza, sikiliza, nisikilize.
tumebandika na bigii.
Sikiliza, mimi sina kikundi na wanachonisikiliza mimi kusema Mwanza tunamsikiliza Arthur, yeye ndio kiongozi wetu wa maandamano.
Walishatutoa kwenye reli kwenda UN yao.
Huyo mwandishi, sikiliza, huyo mwandishi wa barua aliyeandika hani represent mimi au hawa represent watu wa Dodoma wa Morogoro, kwamba wao huyo ndio kiongozi wao, yeye ndio mwongoza maandamano.
Sisi brother Arthur, nini usichokijua
Kilichoshindikana Oktoba, Disemba, watu tulianza kulumbana kwa mambo haya ya taratibu
Ya kipuuzi, hayana kichwa wala miguu.
kwamba oh, kuna watu wanataka kuingia kwenda UN, kuna watu wanataka kwenda Magogoni. Tungeweza ku overcome haya mabishano. Aliyekuwa anataka kwenda UN angekwenda, sisi tuliokuwa tunataka kwenda Magogoni tungekwenda, lakini tukawa tunalumbana, tunashindana na tunaanza
Eh,
hivi?
kuipa ile ile.
Brother Arthur, Hivi mkitaka kusema ile tarehe 9 watu wote walikuwa wanaelekea UN na wakawa kuna magari yanawasubiri wanazolewa tu pale.
Kwa sababu tulianza kulumbana
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Brother Arthur.
Ulianza migogoro.
Pelekana ngoja mpaka dakika ya mwisho TikTok ziko on zinawashauri watu kwenda UN. Tuko hapa sisi tumefungua hapa Clubhouse, msitufanye sisi ujue tunasahau, sisi hatusahau ujue. Na ndio maana sasa hivi tumeshikilia, kwa sababu mara kwanza wameanza kusema tarehe 7, sisi hatukukubaliana nayo, lakini baadaye tukajirudi, na ni kweli tarehe 7 ilikuwa imekaa ni yani haieleweki, lakini tukajitahidi tukarudi nyuma, tukasema ngoja ngoja tuifocus. Sasa hizi tumeanza kuifocus, umeelewa, na uone tumeichimbua, kwa sababu mida fulani tuliichunia, tukataka kuona nguvu zao, kweli ilidorora hii.
kitu ambacho,
Sasa hivi tumeliamsha, ngoja kwanza, tumeliamsha, mnakuja na design nyingine.
sikiliza Jay, kitu ambacho tunawapa ma CCM nguvu.
Brother Arthur, hatutaki hapa mambo ya kupotezeana muda, tuwage tunasikilizana, kwa sababu mwanzoni walifeli hivi hivi barua.
Sikiliza, tunachowapa tunachowapa ma, oh, tunachowapa ma CCM ni sisi kuanza kulumbana kuhusiana na haya mambo.
Jei kiboko.
Ma CCM watakuwepo na utakuta mCCM anaenda kuiandika barua alafu ambaye hahusiki na sisi amepenyezwa humu, ameandika barua na ikapelekwa mtandaoni ikasomwa hata ma...
Sasa si ndio hao sasa?
Sikiliza, nisikilize kwa makini. Tunapoanza kujadiliana whether kuna barua au hakuna barua, tunawapa hao ma CCM kupenyeza na sisi tutaanza kubishana kwenye hoja wanazozitengeneza wao. Sisi tukidharau, atakayeandika barua na aandike, haituzuii sisi kwamba sisi tunaenda kuandamana.